Subscribe Mwananchi Digital.
Tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, karibu katika mfululizo wa habari zote kubwa ambazo zimetokea nchini Tanzania kupitia Sura ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Rais John Magufuli amesema amezungumza na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na kukubaliana na mawaziri wa uchukuzi wa nchi hizo na wakuu wa mikoa ya Mwanza, Mara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga kukutana na wenzao wa Kenya kujadili kuhusu mipaka pamoja na corona.
Napenda kuwathibitishia kwamba janga hili sasa limepungua sana. Limepungua sana, pamoja na kwamba bado halijaisha. Kwa hiyo ndugu zangu wana Singida na Watanzania, tuendelee kuchukua hatua. Nimeambiwa kwa taarifa zilizoko katika mkoa wa Singida, katika vituo vyetu pamebaki wagonjwa watatu, na hao wagonjwa watatu wanaendelea vizuri, bado tu hawajapima negative, lakini bado wanaendelea vizuri kwa mkoa wa Singida. Hizi ni taarifa nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tuendelee kuchukua precaution zote ambazo zinatakiwa, ambazo tumekuwa tukiendelea kuelezwa na wataalamu wetu. Mimi nina uhakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa kuchukua tahadhari hizo zote ambazo tunaendelea kuambiwa, ugonjwa huu siku moja utaisha. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, siku moja ugonjwa utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tusiogope, tusitishane. Na bahati nzuri hata Singida hapa nawaona hamjaogopa sana. Hata waliovaa barakoa naona wachache. Hata mimi sikuvaa, hata ninyi hamkuvaa, hata mkuu wa mkoa hakuvaa, kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja na sisi.
Sura ya Tanzania iko na taarifa kutoka kwa Hussein Bashe akizungumzia swala la tatizo la sukari.
Level of transparency kwenye sekta lazima na yenyewe iwe kubwa. Kwa hiyo kama wizara sasa hivi kama bodi wamecommission consultancy kubwa ya kuweza kuangalia sekta yote, lakini vile vile kuangalia gharama halisi za uzalishaji, ili siku ya mwisho kusiwe na vitu ambavyo vinaleta ambiguity. Lazima kuwe kuna uwazi, lazima tujue gharama za uzalishaji, kwa sababu sisi kama serikali tumechukua dhamana ya kulinda sekta. Kwa hiyo lazima tuwe tuna taarifa sahihi za gharama zote za uzalishaji, ili siku ya mwisho tujue kwamba Mtanzania anapolipa sukari kwa shilingi 2000 au shilingi 3000, is this the real cost? Na margin aliyopata mtu ni justifiable? Kwa hii ni hatua ambayo tunaendelea nayo na watoto wa bodi wanaifanyia kazi. Tulikamata wafanyabiashara, tuliwaita wazalishaji, na serikali na waziri mkuu amekuwa very instrumental kuhakikisha kwamba anawasimamia wazalishaji ku make sure wanatimiza wajibu wao, na huu ndio mwelekeo ambao serikali itakuwa nao.
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum ameagiza misikiti 45 iliyofungwa kinyume na utaratibu kufunguliwa ili Waislamu washiriki ibada ya Eid.
Wakati tunaendelea kupata nafuu juu ya COVID-19, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameendelea kuwatoa hofu wa Tanzania, na kwa hakika Watanzania wamemkubali na Watanzania wamemuelewa. Yale matamko yake yameleta uzima kwa Watanzania wengi na wengi wameendelea kuwa salama baada ya kuondosha hofu katika nyoyo zao. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba siku ya Ijumaa misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam ihakikishe kwamba inafanya dua maalum, dua ya shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kuibariki nchi ya Tanzania juu ya maambukizi haya. Hili ni jambo jema ambalo tukilifanya tutazidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba ikiwa mtashukuru nitawazidishia. Kwa hiyo tukimshukuru Mwenyezi Mungu basi atatuzidishia na hatimaye ataondosha kabisa balaa hili. Na ujumbe wa mwaka huu katika sala ya Idi tunasema kwamba korona itatoweka, tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Huu ndio ujumbe.
Korona itatoweka. Tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Pia baraza linawataka maimamu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba ile dua ya shukurani inafanyika siku ya Ijumaa katika misikiti yote, na kimkoa itafanyika katika msikiti wa Mtoro hapa jijini Dar es Salaam kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia baraza linaagiza na kuwaomba maimamu wote katika ile misikiti ambayo iliyofungwa. Kuna misikiti isiyopungua 45, 48 ambayo imefungwa katika mji wa Dar es Salaam bila ya maagizo rasmi. Tunawaomba sana wafungue misikiti hiyo.
Mbunge wa Wezedo Saad Mkuya amezungumza bungeni mapema leo alipokuwa akichangia mjadala wa kupitisha mswada wa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa bahari kuu wa mwaka 2020 jijini Dodoma. Waziri wa Mazingira Azzan Zungu amekemea matumizi ya zebaki katika maeneo mbalimbali ya migodi hasa kwa wachimbaji wadogo na kusema kuwa zebaki na madhara makubwa kwa afya ya binadamu ikiwemo upungufu wa nguvu za kiume. Zungu ametoa tahadhari hiyo katika eneo la Nyamongo wakati wa uzinduzi wa malipo ya fidia kwa wazi zaidi ya 1600 wa vijiji vya Nyabichune na Matongo, ambapo amesema kuwa tayari serikali imekwisha elekeza namna bora ya kufanya uchimbaji salama usio na madhara kwa mazingira na binadamu.
Kwa hiyo Magufuli aliyaona akatuteua na tukampa ripoti na mambo sasa mazuri. Na ndio maana elimu bure, sababu hela yote inaingia mifukoni kwenye mikono salama ya serikali. Leo mnalipwa, mtapata marafiki wengi kuanzia leo, marafiki wa uongo, marafiki wa kuwadanganya waume za watu kwa vichangudoa mitaani. Msiwe na tabia ya kutaka kuacha wake zenu kutafuta wake wapya kwa hela hizi.
Kuhusu bwawa la maji machafu katika mgodi wa Barrick North Mara, waziri huyo amesema kuwa ameridhishwa na hali ya bwawa hilo baada ya kufanya ukaguzi juu ya marekebisho yaliyofanywa na mgodi baada ya kupewa maagizo na serikali. Kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona kupitia mipakani, mkoa wa Arusha umeanza utaratibu wa kuwapima madereva wanaopita mpaka wa Namanga kutokea Kenya na watakaokutwa na maambukizi hawataruhusiwa kuingia Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema kuwa wamechukua uamuzi huo ili kuwalinda wananchi dhidi ya maambukizi ya homa ya mapafu ama COVID-19 na pia ikiwa ni maandalizi ya kupokea watalii pindi msimu utakapoanza Juni 2020. Aidha, Gambo amekosoa kitendo cha mamlaka nchini Kenya cha kutangaza kuwa baadhi ya madereva wa Tanzania wana maambukizi ya virusi hivyo angali hawana, kitendo ambacho amesema ni hujuma dhidi ya soko la utalii jijini Arusha na Tanzania kwa ujumla. Na nia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ya kurejesha shughuli hasa za michezo na pia kufungua anga kuruhusu ndege za mataifa mengine kutua nchini imemfanya kocha wa Yanga Eymael kuwa na kicheko baada ya kujipanga kurejea nchini kuendelea na majukumu yake. Eymael ambaye kwa sasa yupo kwao Ubelgiji amesema amefurahishwa na taarifa alizopewa na uongozi wake siku za hivi karibuni kuwa Rais Magufuli yuko mbioni kurejesha shughuli za michezo hasa ligi kuu na pia kufungua anga la taifa, jambo linaloruhusu ndege kutoka nchi mbalimbali kutua nchini. Nimekamilisha na sura ya Tanzania na matukio makubwa yaliyojiri nchini leo. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.